E bana Kally Ongala,
Naam, Bwana Oscar.
karibu sana kwenye Jana na Leo ya Wasafi FM. Uko live, watu wanakusikia. Hongera sana kwa kutangazwa kama kocha mkuu wa KMC.
Nashukuru kuwepo hapa, asante.
Mara ya kwanza kulikuwa kuna tetesi kwamba huenda ungejiunga na Yanga Afrika. Hizi taarifa zilikuwa zina ukweli au zina ukakasi kiasi gani?
Na zilikuwa sio za kweli, sijaongea na Yanga, yani sijaongea na Yanga miaka sasa hivi, yani karibia miaka 30 labda. Kwa sio za
Haujaongea na Yanga kama miaka 30 hivi? Kali, okay, sawa.
ni mkongwe vile vile.
Wewe umekuwa mchezaji mkubwa wa Taifa Stars, lakini pia unaufahamu mpira wetu vya kutosha. Ndoto nyingi za wachezaji wa Kitanzania ni kucheza Simba na Yanga. Hivi ndoto za makocha zinatoka Simba na Yanga kwenye mpira wa Kitanzania?
Kila kocha ana malengo yake na ana ndoto zake kuweza kufundisha, lakini sometime kutokana tu na mazingira sometimes ndoto zinabadilika, lakini mimi napata faraja sana. Kila mtu ana njia yake. Mimi nakuwa nafurahi sana, of course nataka timu yangu icheze vizuri, nipate ushindi, lakini kuna kitu kimoja mimi nafurahi sana nikimwona mchezaji ana improve, ana develop kutoka stage ya moja kwenda nyingine, na unaweza usishinde ubingwa wa kikombe, kuwa na kikombe, lakini kwenye moyo wako ukawa na furaha kumuona huyu mchezaji huyu katoka stage fulani kaenda stage fulani. Kwa hiyo ni perception ya mtu, ya kocha au mtu mwenyewe, utaona nini kizuri kwako. So of course na malengo yangu na malengo kila sehemu na malengo yangu.
Tutarajie ubingwa pengine msimu huu kwa KMC?
You have to, siku zote lazima uwe mkweli, na sometimes ukweli ni hauna raha.
Yeah.
Ukweli sio mtamu ya kuweza kutangaza, lakini you have to be honest na position uliokuwepo.
Kabisa.
Nadhani kuzungumza mambo ya ubingwa yani ya sasa hivi yani tuondoe. Muhimu tu kuangalia to take one game at a time, tuweze kujaribu ku accumulate point nyingi iwezekanavyo, na mwisho wa msimu tuangalie tuone hapo tutaendaje, lakini tunataka tushinde mechi nyingi kuliko tunazofungwa, and that's what we try to do.
Ndio. Ndio. Ilikuwa rahisi au gumu kiasi gani kuikubali ofa ya KMC?
Ilikuwa 50-50 kwa sababu kuna klabu nyingi ambazo nilikuwa naongea nazo, pamoja ni kwa siko kwenye game nilikuwa naongea nazo, lakini hatukufika.
Ndio.
Lakini nadhani when KMC came, walipokuja, ilikuwa the right time kwangu mimi kuweza kuwakubalia.
Ndio.
Tumekaa tukaongea kuhusu plan na future. Kwa hiyo nadhani ni project nzuri ambayo yani na vile vile iko karibu na mnapokaa mimi, kwa hiyo kwangu ni rahisi zaidi. Kwa hiyo I think ni project nzuri kwangu na najua itakuwa sio kazi rahisi. Make ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Kwa hiyo but it was the right time, right and the right moment.
Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na comment nyingi zinaonyesha ni kama yani uhusiano hivi, affiliation ya kocha aliyepita amekupita Azam FC, kaenda kuwa kocha wa KMC. Kally Ongala ametangazwa leo kupita Azam FC amekwenda KMC. Wewe unasemaje kwenye hii association ambayo inatengenezwa?
Hii, you can, hauwezi kumsimamisha mtu kuongea maneno yote anayotaka.
Yeah.
It's a free country. Kwa hiyo mtu utaongea utayofeel au ile propaganda ambayo unataka kuileta, lakini kwangu mimi ni just a coincidence.
Yeah.
Mwalimu kwangu mimi ni kocha mzuri. Yeye kapata chance yake kaenda huko, na mimi nadhani ndio imenifungulia na mimi chance kuweza kuja huko, lakini hamna uhusiano wowote tu, ni maisha ndio yametokea tu, ndio hivyo.